Inaitwa blood battles, vita ambazo watu wanapigana pasipo kujua ni vita za damu. Bible inasema, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, powers and rulers of darkness. Maisha ya mtu yako katika vita. Ukiangalia pia katika kitabu cha Corinthians anasema that our weapons are not carnal, kumaanisha kuna vita watu wanapitia, sio vita za rungu, sio vita za mapanga, lakini kuna vita. Na vita zile kali sana zimehangaisha Wakristo, zimehangaisha watu wengi, zinaitwa blood battles. Blood battles. I want you to understand this, that blood is a prophet. Damu huongea. Na ndiposa mtu wa kwanza kuuawa, kukufa duniani, aliuawa na ndugu yake anaitwa Kaini, akaua Abel. Na Biblia inasema Mungu akamuuliza Abel, akamuuliza Kaini, umefanya nini? Kwa sababu damu uliyomwaga ya ndugu yako inanililia. Yaani damu haikumwagika tu, damu inaongea, damu inalia. Na damu, Mungu akamwambia Kaini, sasa kwa sababu ya hiyo damu inayolia, utakuwa kwenye vita ya kwamba every harvest you expect under the sun will never manifest. Ukipanda hautavuna, kwa sababu kuna vita utakuwa unapigana na damu ya ndugu yako. Damu ya ndugu yako itakufight. Kuna watu wengi sana kile kinachowasumbua ni vita za damu. Let us go to the book ili tuweze kuelewana. Let us go to the book of second, first, I think it is First Kings. First Kings chapter 21. First Kings chapter 21. Nataka tuangalie mtu ambaye alimwaga innocent blood na kile ambacho kilichofuata. Na nimekuja kugundua kama vile nimewaambia, if you want to know kama Mungu amepitana, familia yenu imepitana na Mungu, ama kule umeolewa kuna watu wamepitana na Mungu, hicho kizazi hakielewani na Mungu, angalia wanaume katika ile familia. Maana Mungu akikosana na familia, Mungu akikosana na mtu, kile anafanyaga kwenye Bible, anapiga uzao wa wanaume. It is like in David's time. First Kings, hiyo First Kings chapter 5 verses 3. Mtu anaitwa Solomon anaambiwa na a prophet, you know that your father was not able to build in the name of the Lord. Why? Because he was surrounded by battles. Why are these battles? Why is David not able to build? Why is he surrounded by battles? This man killed an innocent man. Aliua mtu anaitwa Uria, na damu ya Uria ikawa inafuata mtu anaitwa Daudi, ya kwamba aliambiwa na nabii ya kwamba upanga hautaitoka kwenye nyumba yako na watoto wako wa kiume. Na angalia nyumba ya Daudi, watoto wa kiume walianza hata kurape wazazi wao, walifanya vituko, walirape mmoja kapa mpaka karape his own sister kwa sababu ya innocent blood. Every time ukitaka kujua kwenye familia yenu kama mko sawa na Mungu, angalia wanaume. Na nimekuja kufanya research, not every family but the major families ambazo unakuta wamama wanazaa only female children, wanazaa wasichana. Kuna aliniambia hivi, man of God, mimi nimepata wasichana kama wanne, lakini nimepata stillbirth mbili, lakini zile stillbirth niliona wale watoto walikuwa wa kiume. How comes ni mtoto wa kiume alikufa? Kama wewe ni mama na umejifungua watoto wa kike peke yake, sisemi ni familia zote, angalia kule umeolewa, wanaume wako namna gani, utagundua ni vita inapiga uzao wa kiume. Because kama hamzai watoto wa kiume, si ni kumaanisha it is about a matter of time there will be no family. Bible inasema my people are destroyed for lack of knowledge. Battles of blood. First Kings chapter 21 from verse 17 inasema namna gani? First Kings chapter 21 verse 17 inasema, then the word of the Lord came to Elijah the Tishbite, and go to To meet Ahab, the king of Israel, who rules in Samaria. He is in Naboth's vineyard, where he has gone to take possession of it. Say unto him, this is what the Lord says, have you not murdered a man and seized his property? Then say unto him, this is what the Lord says, in the place where dogs pricked Naboth's blood, dogs will lick your blood, your blood. Ahab said to Elisha, so you have found me, my enemy. I have found you, he answered, because you have sold yourself to do evil in the eyes of the Lord. I am going to bring disaster to you. I will consume your descendant, cut off from Ahab every last male in the Israel, a slave or free. I will make your house like the house of Jeroboam, son of Nebat, and that Baasha, son of Ahijah, because you have provoked me to anger and have caused Israel to sin. And also concerning Jezebel, the Lord says, dogs will devour Jezebel by the wall of Jezreel. Dog will eat those who belong to Ahab. Those who die in the city, they will be eaten by dogs. And the birds of the air will feed on those who die in the countryside. Father, we thank you for thy word. Use it to speak unto us and bless us through it in Jesus' mighty name. Sema amina. Nataka nitumie, kuna mambo mengine yako hapo mbele, but by time singeweza kusoma, kinataka uelewe. Huyu ni mtu anaitwa Ahab ambaye waliconspire, mke wake anaitwa Jezebel, waliweza kuua an innocent man, maana walikuwa wanataka shamba lake. Alikuwa neighbor wa nyumba ya mfalme, so wakataka shamba la mtu anaitwa Naboth. Naboth akakataa kuwauzia, akawaambia huu ni uzao wa wazazi, siwezi ua. So Jezebel akaconspire na Naboth akapigwa na mawe akakufa, wakachukua shamba lake. Mungu akatuma nabii Elijah akamwambia, nenda kwa mtu anaitwa Naboth umwambie kile kilichotendeka kimemuudhi Mungu na consequences. Hapo ndipo nimekuja na kitu kinaitwa the battles of blood. Mtu anaitwa Naboth ameuawa ili ya kwamba shamba lake liende, lakini matokeo yalikuwa consequences was so draconian. Kama vile watu wengine katika jamii zetu, kuna mambo yalifanywa na mababu zetu na consequences za yale yaliyotendeka tunaiona. Hebu niwaambie kitu kimoja kabla hatujaenda deeper. Blood, nimesema blood is a prophet. Blood speaketh. Ndiposa hata Hebrews chapter 12 verses 24 inasema, now the blood of the sprinkled blood of Jesus Christ that speaketh better things than the blood of Abel. Let me tell you, blood speaks. Blood is a prophet. Ndio maana hata ukienda kwenye hospitali ukiwa mgonjwa, daktari anakutoa damu, anaipima damu, inaongea, inasema huyu mtu ni mgonjwa. Damu huongea. Damu ya Abel ilikuwa inaitisha kizazi, inaitisha ilipisiwe kizazi, lakini damu ya Yesu inaambiwa inanena mambo mema kuliko damu ya Abel. I want you to listen to me. Kuna watu hawaelewi familia zao kuna damu inaongea. Ukiokoka na ukose kufundishwa how to invoke the blood of Jesus over your life, your marriage, ni kama kuingia kwa nyumba iliyo na stima na haujaweka on. Yes, Yesu Kristo alikufa msalabani na ameokoa na damu yake inanena mema, lakini hauwezi okoka na uassume. You must invoke it. You must fight using it. You must mention it. Kuna mhubiri alihubiri akasema, mimi siamini malaana, mimi siamini hayo mambo watu wanasema. Nilikuwa namsikiliza baada ya ibada akasema, na mkumbuke tuko na maombi ya siku 7. Nikashindwa sasa mtafasi siku 7 kwa nini? Si damu ilifanya kazi? Kwa nini unajicontradict? Damu ya Yesu ilipomwagika msalabani, ilimwagika so that we may use it, that we may invoke it in battles of life, because it speaketh.
That blood that speaketh, the blood is speaking. Kuna damu ya wanyama iliyomwagwa kwenye familia, na ile damu inasema kila msichana wa hii familia atakayezaliwa kwenye hii familia, pahali atakapoolewa, wasipotuletea hiki na hiki, yule mwanamke apate watoto wakiwa na shida. Do you know ni kwa nini wadada wengi wanapatanga watoto wakiwa na shida? Blood. Vita ya damu. Vita za damu. Ni vita za damu. So Bible inasema mtu anaitwa Naboth anapouawa, nabii anatumwa, anaambiwa nenda umwambie huyo mfalme kuna mambo ambao consequences ya kushed that blood, nyumba yake itakuwa kwenye vita. Kitu cha kwanza akaambiwa hapo hapo mbwa walikuja wakaramba damu ya that innocent man by the name of Naboth. Wewe pia itajirepeat, hata kama itachukua muda gani, itajirudia, itajirudia. Akaambiwa tena that I will, Bible inasema I will bring disaster to the male children of your house, even to the last born, ama to the last one, to the rich. Either awe amezaliwa kwako, ama awe ni a slave. Kutakuwa na vita katika uzao wa wanaume. Na nikawaambia hivi, everywhere ukitaka kujua familia yenu ama familia ulioolewa mmepitana na Mungu kwa jambo fulani, utaona vita kwa wanaume. Wanaume wamesoma, mwanaume amesoma, amepata kazi, lakini ni mlevi wa kupindukia. Unaolewa kwenye familia, unakuta familia ile wanaume hawana mbele wala nyuma. They struggle so much, they die premature death. Yani ni kumaanisha kuna issue. Umeolewa kwenye familia, wanaume wamejinyonga. Ukiangalia wanaume ni kuisha wanaisha, maana yake hiyo familia iko na issue na Mungu. Unajua kuna watu ignorant hawajui ya kwamba ile familia umeolewa ama kule umezaliwa, wanaume ni kuisha wanaisha. Na wanaume wakizaliwa, unakuta kuna research ilifanywa about autism, watoto ambao huzaliwa na kasoro fulani. Walisema percentage ya watoto wanaozaliwa na autism, ile mtoto hawezi elewa mambo vizuri, percentage ya wanaume ni nyingi kuliko ya wanawake, watoto wa kike. Ni kwa sababu kuna familia ya kwamba hata iweje, kuna vita iko katika uzao wa kiume. Maybe your grandfather alimwaga damu, innocent blood. Oh my God. Na unajua when we speak of blood, si lazima ni mtu aliuawa. Kuna watu walinyang'anyana. Kuna watu babu yako alinyang'anya mwanamke mjane shamba. That is blood. Kuna watu jamii yao ni kama jamii ya Naboth. Umeolewa kwenye familia ya Naboth, dhoni ya kisasa, ya kwamba Mungu anasema hii jamii wanaume wote nitapambana na wao. No wonder mimi nikiwa mhubiri nimejionea wanaume familia ambazo Mungu wa familia wanaume wameteseka, wadada wako sawa, wameolewa, hata saa zingine wanakuja na gari, lakini wanaume wanachimba mitaro vijijini. Yule anajaribu kuinuka, mwingine nikaona ni pastor, akafanyika pastor all of a sudden, na amefanya harusi nzuri ya kanisani, akatupa mke wake, akachukua mshirika na akaoa na akaendelea kuishi na yeye kana kwamba hakuna kitu kimetendeka. Nilipoangalia hiyo familia, nikaangalia baba yake, it is the same mistake his father did. Battles in a family, battles of blood. Kuna watu kile kina ndipo unaona kuna vitu ziko kwenye damu ya kwamba your father alifight diabetes, you are still fighting diabetes. Kuna mtu kwenu nyumbani ako na asthma, you are fighting asthma. It is in the blood. They are called battles of blood.
Na kuna watu they are not wise. That umeolewa kwenye familia, unaangalia kuna mtu mmoja kwenye hiyo familia hana watoto wa kiume, yeye tu ako na watoto wa kike. Ukiangalia wanaume kwenye hiyo familia, they don't want to serve God, they behave as crazy people. Unapoangalia unaona hii familia miaka kama 50 zinazokuja hakutakuwa na watu. Ni kwa nini? They have issues with God. Na ndiposa Bible inasema, now to the blood that speaketh better things than the blood of Abel. Kuna watu tunapo realize familia yetu kuna kitu kinapiga wanaume, unaanza kuomba, unasema Baba, ninaamini damu inayonena mambo mema kuliko damu ya Abel, inene mema juu ya maisha yangu. Bible inasema naye Daudi, Solomon anaambiwa, and you know your father was not able to build because of battles all around him. Maana yake Daudi hangeweza kudevelop. Daudi alikuwa amezingirwa na vita, akitoka kupigana na Wafilisti. Oh my God, Samueli, watoto wake Adonijah, akina Absalom, they want to kill him. He was always in battle. Kuna watu kila siku wako kwenye vita, vita za magonjwa. Ukimaliza hiyo vita ya ugonjwa, mtoto wako amegonjeka. Ukimaliza hiyo, mke wako amepotoka mimba. Yani vita all around you. Daudi hakuweza kujenga kwa sababu ya vita. Kwa nini Daudi azingirwe na vita maishani mwake? He killed Uriah na akachukua mke wake. And the blood, akaambiwa kwa sababu ya hiyo damu, number one, mtoto mtakayezaa naye atakufa. Ikawa hivi, nyumba yako haitawahi toka upanga. Umefanya hili jambo kwenye siri, lakini itafanyika mchana wazi. Daudi kwa sababu ya blood, that blood was the one that was provoking battles. Hange rest in his life. Kuna watu they never rest, ni kwa sababu kuna vita za damu. Umeolewa na mwanaume ambaye harest. Hospitali mmezunguka za watu kwa ajili ya watoto. Mkienda kupumzika hamwezi nunua hata TV, hamwezi fanya chochote kwa sababu battles are all around you. Mungu anaambia Naboth, anamwambia Ahab, kwa sababu ya kumguza na kuua mtu anaitwa Naboth, nitafuata, I will cause disaster to all men. Hii ni kitu naongea na courage as a man of God. Ninafanya research, sio theology. Research ya kuangalia. Mimi ni mtu ambaye anaangalia watu. Nimehubiri for 21 years na nimekuja kugundua familia zingine ni kana kwamba Mungu ako against them. Kuna watu wameolewa kwenye familia hauna history. Ninasemanga jina history ni majina mawili, his story, ukishikanisha ni jina history. History. Haujui history. Na unapoangalia Bible inasema my people are led to captivity because of lack of knowledge. Their great men are dying of hunger. Grave may open its mouth to swallow them. Why? Because of lack of knowledge. It's not because of the devil. It is not because of demons. Bible inasema, Luke, John 8:32, and you will know the truth, and the truth you know will set you free. Uko hapa umeshawaifiliwa na mtoto mdogo wa kiume. It is probability kuna vita katika hiyo lineage inapiga kizazi cha wanaume. Kule umeolewa, kule mmezaliwa, waliokufa sana ni wanaume. Ukitaka kujua mumekosana na Mungu, ukitaka kujua familia imekosana na Mungu, angalia uzao wa wanaume. Mungu hakuna pahali anapiga wanawake, maana mwanamke si ataolewa na wanaume. Na ndiposa kila mwanamke unapoolewa huwa mjanja. Kwanza chunguza unaolewa wapi. Si ati utoroke. Ukiweza kutoroka sawa, lakini kama hautoroki, basi yale mambo lazima uyaweke kwenye mtandao wa maombi, ujue niko na vita za kupigana. So Naboth anapokufa, mzee anaambiwa hivi, wanaume wote wa nyumba ya Naboth, wa nyumba ya Ahab, nitawa strike with the disaster.
Na siku ya leo nimeangalia mimi nikiwa mhubiri, kuna watu wameolewa, kuna watu wamezaliwa na wanaume wamepigwa na pigo lisilo la kawaida. Mazishi yote yanayotendeka ni ya wanaume, premature death. Because this family, they are fighting blood battles. Imagine, anaambiwa watu wa nyumba yako watakao kufia mjini, they shall be eaten by dogs. Watakao kufia kijijini, watu wa nyumba ya Ahab, they shall be eaten by the birds of the air. Yani hii maana yake ni hii. Anasema watu kama wako mjini, they shall be eaten by dogs. Maana yake watakuwa na kifo cha kufanana. Kama ni watu wanakufa wako town, wanagongwa na gari, wanauawa. Yani unakuta kuna familia, people die similar death. Yani wanakufaga, wanagojeka, wanakufa ghafla, wanagojeka, anakufa ghafla. Huyu ni kuuawa, aliuawa. Yani familia ile wana mauti ya kufanana. Anaambiwa walio kijijini, they shall be eaten by the birds of the air. Yani kumaanisha kutakuwa. Mimi nimeshaenda pahali nikakuta makaburi, familia iko na makaburi, makaburi yale watu wanakuambia hawa wote wamekufa ni kansa. Hii zote kaburi unaona zote ni za kansa. Ni kama mtu anaitwa Ahab, anaambiwa watu wa nyumba yako, hata wawe Nairobi, hata wawe Mombasa, they shall be eaten by dogs. Maana yake wao watakuwa wanakufa vifo vinafanana. Katika familia yenu unaona uwezo na watu wanakufa vifo vya kufanana. Wanakufa na accident. Inaweza kuwa sio accident, huyu alikufa na accident ya gari, huyu naye ni accident ya mjengo, nyumba ikaporomoka, ni an accident akakufa. Mwingine na yeye alikufa kwa maji, walikuwa wanaenda kuogelea, mtoto wa kiume akazama, it is an accident. Unakuta watu wanakufa premature death in a family. Unakuta wanaume wanajinyonganga kwenye familia. Yaani ni kumaanisha hao watu watakuwa wanapitia wanakufa vifo ambavyo vinakaa kufanana. Ni kwa nini wakufe hivyo? Because of innocent blood. This blood will be speaking against this family. This blood will be fighting this family. They are called blood battles. Blood battles. Blood battles. Unaweza ona watu wanapinga. Unaona watu wanaweza. Nilisema hivi, kama baba yako alikuwa town, akaishi, akaajiriwa town, akafanya kazi kwa makampuni kwa town, akakaa kwenye estate za town, lakini mwishowe akarudi nyumbani bila chochote. Hakuweza kununua chochote, hakununua ardhi, hakujenga chochote town. Na sasa amerudi kijijini na retire. Sasa ako pale kijijini, watoto wake wamekuja Nairobi, wamekuja Thika. Now they are struggling. Na wao kile the battle their father fought, they are still fighting the same battle. Na kuna watu hawezi, unaangalianga your husband, unamuona tu mwanaume, hawezi angalia zaidi yake, habari zake zimepita yeye. Kwamba kama baba yake hakuweza kuachieve anything under the sun, ni kumaanisha kuna vitu zilimpiga sana. Wanaume walinunua shamba, wanaume walinunua hata chandutu, wanaume walinunua hata na huko Korogocho wakawa na kaplot. How comes he himself was not able to do it? He went back to the village. Watoto wake wamemfuata mjini. They are struggling the same battle that their father fought. They are fighting the same battle. Could you be married by a man who is fighting the same battles that his father fought? Are you married in a family that you never saw the father-in-law? You never saw that man. He is in grave mapema. Angalia watoto wa kiume vile kwenye ile familia. Wewe ndiye mmoja wa wale watu ambao unastahili kuwa serious na uitie damu ya Yesu. Today we shall call upon the blood of Jesus. Tutatangaza hiyo damu iliyomwagika Golgotha, ilimwagika ili ya kwamba tukiita kunakuwa na ushindi. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ya muda, naye mke wake ambaye anaitwa Jezebel akaambiwa na wewe naye mke wako Jezebel, Hapo Naboth alipo Naboth hapo ndipo na yeye ataliwa na mbwa nyama zake. Sasa kwa ajili ya huyo mwanamke na Ahab amekufa, na vile Ahab alivyokufa, maandiko yanasema kulikuwa ni wakati wa vita. Ujue damu ni prophet, damu huongea. Wakashikana na akina Jehoshaphat. So Ahab akamwambia, maana kwenye ile vita kulikuwa kumesemekana hivi, hii vita si ya kawaida, msipigane na askari yoyote, msipigane na wapiganaji, nyinyi nendeni mtafute mfalme Ahab. So Ahab akaingia kwenye chariot wakiwa na mtu anaitwa Judge. Kuna mtu ako naye, walikuwa naye kwenye chariot, na akaambia huyu mtu, vaa nguo za kiufalme, mimi ni disguise myself. Jehoshaphat, walikuwa na Jehoshaphat. Jehoshaphat was also a king in Israel. Wakashikana waende kwenye vita, na Biblia inasema watu wakatafuta mfalme. Walipoona mtu amevaa nguo za mfalme, wakimkimbiza, akapiga nduru, wakasema wachaneni naye, si mfalme. Biblia inasema kuna mwanaume mmoja wapiganaji aliinua mshale akaupiga juu, akasema hivyo ndivyo ningempiga kama ni yeye. Ule mshale ulienda ukaingia ndani ya chariot ukapiga mfalme Ahab. Ahab akajua nimeumizwa, akaambia the driver of the chariot, pull out of the battlefield, I am wounded. Lakini by evening the man was dead. Biblia inasema wakachukua ile chariot ambayo ilikuwa na damu ya mfalme Ahab, wakaenda kuiosha kwenye kisima cha Samaria, where prostitutes could go and bathe themselves. And at that juncture, wanapoosha ile chariot, ile damu iliyokuwa kwenye chariot, mbwa wakaja wakaramba damu ya Ahab. The prophecy was fulfilled. Why? There was blood that was speaking. There was blood that was speaking. This man, his blood will be licked. Damu ya Naboth ililambwa na mbwa, na yeye damu yake itarambwa na mbwa. Maandiko inasema naye akaambiwa mke wako ambaye ni Jezebel, naye mwili wake utaliwa na mbwa. Mwili wake utaliwa, wale mbwa walioramba damu ya Naboth, wao hawataramba damu yake, ila watamkula. Angalia sasa, utaenda mpaka Second Kings mpaka chapter 9, utakuta naye mtu anaitwa Nabii Elisha amekufa. Jehu naye ndiye ni kama naye anatawala. Maandiko inasema Jehu akipita, akapita karibu na nyumba ambayo mtu anaitwa Jezebel alikuwa anakaa, na kwa sababu Jezebel alikuwa anajificha asijulikane sana, maana alijua anafuatwa, alikuwa amejidisguise like a prostitute. Lakini alipochungulia kwa dirisha akiwa kwenye ghorofa, akauliza Jehu, have you come in peace? Jehu akauliza, ni nani wako na huyo mwanamke huko kwa ghorofa? Mshikeni mumrushe chini. Bible inasema there were two eunuchs who were assigned to take care of Jezebel as a wife of a king. Walimshika wakamrusha chini, damu ikamwaga kwa ukuta. Wacha nisimame hapa kidogo. Wale watu ambao they were supposed to be loyal to her, because of blood they began to be unloyal. Ukitaka kujua kuna vita za damu, those people, umeajiri msichana wa kazi, mzee anaulizwa kwa nini unafanya kitu kama hata mimi sielewi. Blood, when blood is against family, wale watu ambao they are supposed to be loyal unto you, wale watu ambao wanastahili kusimama na wewe, they betray you. When there is battle, imagine umeajiri mtu akae kwako, anatoroka na your husband. Yule mtu ulidhani huyu, even kuna watu their own sisters walichukua their husbands. You can never imagine that your sister can go with your husband. Or a niece, mtoto wa your sister, ukamleta karibu, yule mtoto akamess up your marriage. Saa zingine usiwaangalie. Imagine Jezebel amejificha kwenye nyumba nako kwa ghorofa, anafikiri niko safe, kumbe wale watu walio na yeye watamgeuka. Wakati tunapogeukwa na watu ambao wanafaa kuwa karibu na sisi, ina show there is a battle. A battle. Unakuta mtu ni tajiri na ukikuja kuchunguzwa driver wake ali mess up na his wife.
Watu ambao they are supposed to protect you, people who are supposed to stand with you, your own daughter, your own son, unamweka kwenye biashara. Instead aelewe hii biashara ni yetu na ni mali ya baba yangu, nitairithi, anakubetray. When you see betrayal from family members, your own daughter anakubetray, your own son anakubetray. Unashindwa, kwa nini mtoto wangu anifanyie hivi? Kwa nini mtoto wangu aniletee haya mambo? Ni kwa sababu ya vita za damu. They are called battles of blood. Na familia nyingi tunapitia yale mambo.
Kufika hapa ni mkono wa Mungu.
Kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba, umenibeba,
Umenibeba, umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu.
umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba.
Umenibeba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa mtazamaji wetu. Baba, kunao wamekubaliana na neno ya kwamba hakika kuna vita ambazo wameziona kwenye uzao wa kiume. Umetuambia Jehova, every time in the Bible ulikosana na mfalme, ulikosana na jamii, shida ilipatikana kwa watoto wa kiume. Leo ninataka niombee watoto wa kiume wa hii familia ambayo inanitazama kwenye television. Oh my God, that blood battle, that disaster that has fallen unto the male children of this family. Lord, may you show mercy, show mercy, oh Lord, in the mighty name of Jesus. Baba, kama ni damu iliyomwagwa na wazazi ambao iliafa kupambana na watoto wa kiume, wacha damu ya Yesu Kristo iliyotiririka msalabani sasa ikanene mambo mema kuliko damu yoyote ambayo inanena revenge in the family. Lord, I thank you for the testimony that is going to follow today's word in Jesus' mighty name. Wewe ambaye umetusikiliza siku ya leo, nataka nikwambie, fanya uchunguzi, lakini ushindi tuko nao. Ushindi ni damu ya Yesu. Begin to invoke, begin to call upon that blood that speaketh better things than the blood of Abel. Hiyo damu inanena mambo mema kuliko damu iliyomwagwa kwa waganga, kuliko damu iliyomwagwa kabla hatujazaliwa. Jifundishe hiyo damu ikanene mema. Kama haujaokoka, vita zitakuwa dama. Okoka, mrudie Bwana Yesu na itakuwa saa salama. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote. Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na nijaze na Roho Mtakatifu, nisije nikarudi nyuma. Amen. Kama umeomba hilo ombi, wewe ni mwana wa Mungu, jitafutie kanisa pahala utakapofundishwa na ukakue katika habari za Mungu. Sisi tuko Thika, Kiganjo Estate, Corner 1, barabara inayoelekea Catholic Church, inaitwa barabara ya Karen ama Muyas. Kwa hivyo ninakukaribisha. Tuko na lunch hour services Monday to Friday kuanzia saa 6:30 mpaka saa 8. Karibu sana. Until next time, same station, same hour. Shalom.